Kama mnataka mali mtaipata shambani. In God we trust. Hapa tupo kwenye maandalizi ya kilimo chetu cha mpunga. Sasa hivi ni mwezi wa 11, kwa hiyo natakiwa nyasi hizi zifunikwe. Mvua ikija kunyesha zinarudiwa, zinarudiwa, zinageuzwa, panalainika, mpunga unapandwa hapa. Unalima kwa trekta. Eka 10 tu ambazo tunazilima kwa sasa. Tutapanda mbegu aina ya Super Kalamata ambayo inaweza ikatoa grade namba 1 ya mchele. Kama unavyoona huko ndo tulilima mahindi na yenyewe ndo yanaenda kwenye msimu wa dakika za mwisho. Mungu ni mwema siku zote. Wanasema kama mnataka mali mtaipata shambani, lakini hauwezi ukaipata hivi hivi, lazima uvimbe. Kuna kukosa, kuna kupata. You take risk and everything gonna be alright. Hapa shamba tumepewa na D4N Company Limited. Mzee Kurwa ametudhamini, ametuambia jana limeni hapa kwa sababu mimi sina mpango wa kulima, ili na nyie mjikwamue. So thanks a lot Mr. Kurwa. Sijui nitakulipa nini, lakini Mungu atakuzidishia. Na vijana wanapiga kazi, wanajituma, wala hawana kinyongo, wala hawahitaji kusimamiwa. So hakuna namna, we just do it. Sasa hivi tunaenda kulima masika, gharama zenyewe zitakuwa ndogo za hapa ni kuwekea mbolea na kuweka mbegu na kulima basi. Kwenye eka 20 gharama haiwezi zidi milioni 6. Kwa hiyo Mungu ni mwema nyakati zote, anatenda miujiza, lakini lazima ujaribu. Usikae tu ndani unasubiria kupewa hela. Haziwezi kuja, lazima upambane. Mimi bado nimetake risk kwenye mahindi, lakini it was very tough, but we tried. And now we are moving on with life. Sasa ni kulima. Huyo anaitwa Mzee Peter, mzee wa Barcelona, mzee wa Messi. Hiyo ngoma ni Johnny Dere. Inapiga yani haijali kwamba hapa ni babichi au nini, yani hapa ni pakavu lakini inapiga show. Yani yenyewe pakiwa pakavu ndo show inakuwa nzuri.